Naamini sasa misitu yote ya hifadhi na misitu yote ambayo tuna hakika kwamba hewa ukaa inavunwa hapo, watatusaidia kwa kiasi kubwa kupatia nchi yetu kipato kwa kiasi fulani. Naamini wataalamu mmelichukua hili kwa uwezo mkubwa na kwa kina sana. Na hapa Dr. Naibu Katibu Mkuu, ni vyema kabisa kuanzisha timu maalum ya kuwajengea uwezo kitaalamu ili kusudi waweze kuingia kunegotiate pande zote mbili, kati ya wanunuzi, yani watoa fedha, na sisi wenye misitu.
Haribifu katika mazingira. Biashara hii inatambulika kupitia makubaliano ya Paris ambayo katika fungu la au tunasema sehemu ya 6 ya makubaliano ya Paris yanataka nchi zilizoendelea zenye viwanda duniani kutoa fedha kwa ajili ya nchi zinazoendelea kama Tanzania ili ziweze kuingia katika shughuli ya kuboresha mazingira, kutunza mazingira, kuhifadhi mazingira na badala yake kusaidia katika kunyonya hewa ya carbon ambayo ina.
Alisema pesa za mazingira nyingi sisi Afrika huko tuna consume 10% tu. Sasa ni kidogo sana. Kwa hiyo watuongezee hilo fungu hilo tupate mapesa mengi. Na unajua hali ya mazingira nchini kama mlivyoona kwenye mpango kabambe ule wa tuliowasilisha ofisi ya makamu wa rais, hali ya mazingira ni tete, na kwa resources za serikali tu sio rahisi tukabiliana nayo. Kwa hiyo tunahitaji kushikwa mkono na hizo nchi kubwa.